Imesimama iko katika ihdina siratal mustaqim, ikiwa moyo wako unapinda. Kupinda kwenyewe ni chuki, hasadi, fitina kama hizi zinaanza kuingizwa katika mambo ya kheri. Wewe ni Muislamu jina tu. Wathiabaka fatahir, safisha nguo zako, moyo wako uweke vizuri kwa ajili ya Allah. Warujuza fahjur, na vitu vya kipuuzi Nabii Muhammad uvihame, ai masanamu. Na yeye ni majazi vile vile. Nabii Muhammad ulida baina almushrikina, amezaliwa kati ya washirikina, yaabuduna alasnam, wakiabudu masanamu. Walakinna Allah subhanahu wa ta'ala tahhara rasulahu, lakini Mwenyezi Mungu alimtahirisha Mtume Muhammad kuanzia kwa Nabii Adam mpaka anazaliwa kwa baba yake na mama yake. Nabii Muhammad hakuwa na uchafu wa aina yoyote. Kwa hiyo anapoambiwa kwamba na vitu vya kipuuzi uvihame, ukiwa kiongozi usiwi mzinifu, usiwi mwizi, usiwi mchafu, usiwi mshirikina, yani vitu vyote vichafu ujiepushe navyo. Hii ndio katiba ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokabidhiwa baada ya kupewa elimu. Lakini akaendelea kupewa sema, wala tamnun tastakthir, fanya kazi ya dini usitegemee kulipwa. Yaani kuna watu wanafanya jambo ili wasifiwe. Hii ni hatari hapa. Tuanzishe mambo tuwe tuna ikhlasu. Tuanzishe mambo tuwe tuna nini? Na ikhlasu, tutafanikiwa. Jambo lolote hata kama lina sura ya dini au ni la dini, likishaingia ria halifiki mbali, linakufa. Kwa sababu wewe unafanya jambo ili upate kufanyaje? Kusifiwa na watu, fulani, watu fulani. Kwa hiyo ria katika swala la dini haito. Wala tamnun tastakthir, usilinganie dini ili upewe. Kuna mtu anaweza kufanya jambo la dini kumbe ajitengenezea mtaji wa kuendeleza riziki yake, atengeneza maisha. Nyie mnakuwa kwenye dini, kumbe ndio riski hiyo.